Muda wote tunanunua hivi vitu kutoka Zanzibar au tunaleta kutoka Dubai. Sasa kumewekwa sheria sasa hivi almost mwaka mmoja na nusu nafikiri, unatakiwa kila product unaoingiza nchini uwe umesajili. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, product hiyo hiyo, let's say example kama cornflakes. Cornflakes hiyo moja imesajiliwa na wenye maduka, natakiwa isajiliwe na wenye maduka yote ya Kariakoo. Cost yake minimum ina cost ni dola 450. Pengine mtaji wangu au mtaji wa mwingine pale Kariakoo ni milioni 100. Kwa hiyo kwenye duka una product 100 mheshimiwa. Sasa kila product unatakiwa usajili lazima dola 450. Sasa ukipiga hesabu 450 mara 100 ni dola almost 45,000. Sasa huo mtaji wote unakuwa umeshaukata, na ukiangalia bei ya dola ilivyo juu. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto, maduka yote ya Kariakoo ya chakula yako empty, wateja wanakuja kutoka Zambia, Zaire, Kenya, kila wanachouliza no stock. Wateja wa mikoani kila unachoeleza no stock. Unapozungumza na watu wa TFDA wanakuambia hii ndio bei endekezi iliyotoka Wizara ya Fedha, na mizigo huwezi kuleta kutoka Zanzibar bila ya kuwa na kibali cha TFDA. Kwa hiyo ukishakulipia dola 450 mheshimiwa, na evidence nazo hapa, huo huo mzigo ukitaka kuleta kutoka Zanzibar uombe tena kibali, na inategemea una katuni ngapi, unalipia sio chini ya 200,000 300,000 bandarini. Na ukifika bandarini pia kuna TBS ya kulipia chini ya 400,000. Mheshimiwa Beni na timu yake wanafanya kazi nzuri pale, wana clear mizigo yetu haraka, lakini changamoto zinazowapata wao ni ule mzigo hawezi kurelease pale mpaka watu wa TFDA wa release. Kwa hiyo unakuta mizigo kutoka Zanzibar inarundikana pale bandarini. Sasa tukuombe tu mheshimiwa, sisi wafanya biashara wadogo tuliokuwa hatuna maviwanda makubwa kama mfano Azam au Mo, kwa dola 450 kusajili kila product ni pesa nyingi sana kwa kweli. Kwa hiyo ina maana kama ni product 50 tu peke yake, tusiende kwenye 100. Kama mtaji wako ni milioni 100 ndio umeshaua mtaji wote. Sasa biashara utafanya vipi? Kuna wafanyakazi wanataka kulipwa, kodi za TRA zinataka kulipwa, kuna city levy, kuna kila kitu tunataka kulipwa pale.